Yaani vijana walikuwa wanakuja amepiga pasi imenyoka, hata nzi mwenyewe kukata hivi anaogopa, ataumia, yaani atakatiwa, atakatwa. Kijana amevaa vizuri, amepiga shati nzuri imenyoshwa, amepiga na tai. Sasa leo vijana wa leo anakuja na t-shirt lenyewe linapaka mkubwa. Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Funika macho niombe. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu mtumishi wako anasimama tena kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu, sema nasi, mtumie Bwana kama unavyomtumia siku zote. Tunaamini Mungu uko pamoja naye, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Karibu Baba Askofu.
Amen. Tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa neema ambayo Bwana umetupa mbele zako, na Mungu unajua uko pamoja nasi wakati. Baba, ninaomba ukaseme nasi kupitia wako takatifu. Baba, utupe neema kusikia na kuelewa. Ninakubariki ni za jina lako katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Amen. Hebu tuketi katika uwepo wa Bwana. Tunaendelea na somo letu ambalo na kazi. Tulianza kwa kuangalia maana ya neno kazi. Tukaona kazi ni shughuli anayofanya mtu ambaye inahusisha nguvu za mwili na akili. Lakini pia tukaangalia mwanzilishi wa kazi ni nani. Tukaona mwanzilishi wa kazi ni Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo kufanya kazi sio adhabu kama watu wengine wanavyofikiria, bali kufanya kazi ni mpango wa Mungu kabisa. Na tunaona wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alimuumba siku ya sita na akamweka katika ile bustani ya Edeni, akampa maagizo katika Mwanzo 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa mtu huyo akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Neno kutunza katika tafsiri zingine imesema kuilinda. Kwa hiyo kufanya kazi sio adhabu. Mungu anafanya kazi mpaka sasa. Yesu anasema Baba yangu anafanya kazi mpaka sasa na mimi nitafanya kazi. Tangu Bwana Yesu ameondoka kwenda kutuandalia makao, sasa ni zaidi ya miaka 2000 na Bwana bado anafanya kazi. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kazi, na sisi Mungu anatuhimiza kupitia neno lake kufanya kazi kwa bidii na kwa ubora kabisa. Kulingana na kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 28 anasema, mwimbaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi katika kazi iliyo nzuri. Sio tu kazi, kazi iliyo nzuri. Leo ndio eneo hili nitaongelea sana, kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe apate kitu cha kumgawia mhitaji. Sio kazi tu, kazi tunafanya, lakini leo tunataka tujifunze maana ya neno hili, kazi nzuri. Hii ndio ambayo leo inakosekana katika watu wengi wanaofanya kazi. Wanafanya kazi lakini sio kazi nzuri. Kwa hiyo jana pia tukaangalia baadhi ya sababu ambazo zinaonyesha kwamba Mungu alikusudia mwanadamu afanye kazi kwa bidii na kwa ubora. Kwa hiyo leo sitataka niongelee maeneo haya, lakini leo ninataka kuangalia juu ya tabia au mtazamo wa Mungu kuhusu kazi. Tabia ya Mungu au mtazamo wa Mungu kuhusu kazi. Hichi ndio kipengele ambacho leo ninataka tukiongelee au tujifunze. Ukiangalia tabia ya Mungu kuhusu kazi tunaiona wakati Bwana anamwagiza Musa awaambie wana Israeli wamjengee patakatifu, yani ile hema ya kukutania, ili Mungu aweze kukaa katikati yao. Katika kile kitabu kile cha Kutoka ile sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 10, unaona.
Wakati Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli mjengea ile hema, hawakutakiwa watoe mawazo yao pale wala mpango wao au kufanya wanavyotaka. Aliyekuwa mwenye ramani na namna ile hema itakavyojengwa alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe Mungu anamwambiaje Musa katika kitabu kile cha Toka 25 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao, sawa sawa na haya yote nikuonyeshayo. Mfano wa maskani na vyombo vyake ndivyo mtakavyofanya. Mfano wa haya nikuonyeshayo. Kwa hiyo Mungu hakutaka tu wajenge tu ile hema kwa namna anavyotaka iwe ajabu ajabu, hapana. Mfano wa haya nikuonyeshayo. Ndio maana jana nikazungumzia kwamba kiwango kilishawekwa, standard, Kiingereza wanaita standard. Kiwango kilishawekwa na Mungu. Tunachotakiwa sisi ni kuinua viwango vyetu tufikie kile kiwango cha Mungu. Wafanye mfano wa haya ninayokuonyesha. Mfano, sio kwa namna anavyotaka. Kwa hiyo unaona katika uumbaji wa Mungu, Mungu alivyoumba dunia yake akaimaliza. Mwanzo 1 mstari 31 nasema, Bwana akaangalia kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana na cha kupendeza. Chema sana, mfano wa haya yanayokuonyesha vitu vinavyopendeza sana, mfano wa kule mbinguni. Ndicho ambacho Musa alitakiwa awaambie wana wa Israeli wafanye kuijenga ile maskani. Kwa hiyo unaangalia ukisoma katika Mwanzo 2 mstari wa 4, Biblia inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Sasa neno kustarehe maana yake Mungu alikuwa anaburudika kwa kuangalia ile kazi aliyoifanya ilivyo nzuri. Alikuwa anafurahia, anaona amefanya kazi sahihi na nzuri. Na ndivyo ambavyo sisi watu wa Mungu au wanadamu tunavyotakiwa kufanya kazi nzuri ambayo tukiangalia tunaifurahia kwamba kweli nimefanya kitu kizuri. Lakini leo ni watu wangapi ambao wanakifanya kazi yake? Hata nikisema tu mfano tu, labda hata kupika tu chakula. Unapika chakula au unadeki. Nani ambaye anaweza kufanya kazi yake mpaka akafurahia kwamba kweli nimefanya kazi nzuri na akajisikia vizuri jinsi alivyoifanya? Leo tuna kazi mbalimbali tunafanya, wengine wanafanya furnitures. Unakuta mtu anaunganisha ubao, baada ya muda unaacha nafasi. Kama ni mlango ukiwa kule nje, mtu anatazama mpaka ndani. Unaweza kuona hizo ndio kazi ambazo leo watu wanazifanya. Fundi unaenda kwake, umempelekea hela nyingi, anashona nguo, alafu ile nguo inaharibika, hata unashindwa kuivaa. Yaani sio kazi nzuri, sio kazi ambayo hata yeye mwenyewe akiona anaweza kufurahia. Kwa hiyo unaweza kuona kazi tunaweza kufanya, lakini kiwango ndicho mara nyingi kinakuwa chini ya kiwango cha Mungu. Kwa hiyo Mungu alistarehe, akaburudika, akiangalia kazi yake aliyoifanya. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu ni lazima tufanye kazi kwa bidii na kwa ubora. Sa Mungu wetu wa mbinguni anafanya kazi mpaka sasa. Ukiangalia wakati Mungu anataka kujenga hili hekalu au sorry, sio hekalu, alipokuwa anataka kujenga hii maskani, tunaona kuna watu ambao aliwajaza Roho wake ili wafanye kazi nzuri, kazi ya ustadi, akawajaza hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kila namna ya kubuni kazi ya ustadi na kufanya kila aina ya ustadi ambao unatakiwa katika kazi yake. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Msomaji anaweza kunisomea pale. Mungu anataka kazi ya ustadi. Mungu anataka kazi nzuri.
Mungu anataka kazi ya kupendeza, sio mradi tu kazi, kazi nzuri. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Hapa ndio kuna shida, hapa ndio nataka tuongelee, uone Mungu anataka kazi ifanyikeje. Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia nimekuita, angalia nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi,
Ili abuni kazi za ustadi,
kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata fito
Vito manake ni yale madini ya thamani,
kwa kutiwa mahali, na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia hekima katika mioyo yao wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza,
Ili waweze kufanya vyote nilivyokuagiza,
yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu yake, na vyombo vyote vya hema, na meza na vyombo vyake, na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake, na mavazi yenye kufumwa na kwa uzuri,
Kwa uzuri,
na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani, na mavazi ya mawe na mavazi ya wanawe, ili kutumika katika kazi ya ukuhani.
Sasa unaweza kuona Mungu hakutaka tu vitu vifanyike. Mimi nataka nizungumze hivi. Ninachotaka kuzungumza hapa leo, kazi tunafanya. Mimi nataka tuangalie kiwango cha kazi ambayo Mungu anataka watu wafanye. Ile hema haikujengwa ovyo ovyo tu. Aliwajaza Roho wake wafanye kazi kwa hekima, kwa maarifa, kwa ustadi. Hata yale mavazi ya kuhani yalitakiwa yao yametengenezwa katika hali ambayo ni njema, hali inayopendeza. Mungu anapenda vitu vizuri, nikwambie, acheni kuchafua dunia ya Mungu. Acha kabisa. Fanya vitu ukijua dunia ya Mungu ni ya vitu vizuri vinavyopendeza. Ukiamua unataka kujenga kama ni hekalu, nyumba ya Mungu, nyumba yako, unataka kufanya chochote, unataka kutengeneza meza, tengeneza meza ambayo inapendeza na nzuri. Kwa hiyo Mungu alimjaza hekima afanye kazi ya ustadi. Mavazi yatengenezwa kwa ustadi. Unajua huwa naangaliaga mavazi ya watu wale wa dini kubwa zile. Unajua yale mavazi yenyewe huwa yanateta utisho, na ndio maana huwezi kusikia. Mimi nimehubiri Tarime na mara nyingine nahubiri hata kwenye misiba, labda siku za leo wameacha, lakini siku za nyuma kwa nikihubiri watapiga kelele. Unaangalia muda, angalia muda, sasa tutazika saa ngapi? Maneno mengi, lakini wale dini kubwa huwezi kusikia mtu anaongea chochote, hata ukae mpaka saa ngapi. Maana akifanya namna hiyo anaona kama malaika yuko pale. Wewe unaenda na kaptura yenyewe imekaa vibaya vibaya pale na short. Mwambia toa huyu hapa mtu. Nakwambia vitu vizuri vinapendwa hata na Mungu mwenyewe. Mpe Bwana makofi. Sasa siku za leo huyu alijazwa, huyu anaitwa Bezaleli alijazwa Roho wa Mungu. Sasa leo Bwana ametujaza wote Roho Mtakatifu.
Lakini leo Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kama Bezaleli, huyu Bezaleli alijazwa Roho wa Mungu ili afanye kazi ya ustadi na kubuni kazi nzuri iwaye yoyote. Leo sisi hapa tumejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu tunamtumia kiasi gani? Unajua lazima ubuni. Mimi mara nyingi ninapofanya kitu changu, saa zingine naweza nikakifanya alafu nikakiacha, alafu nikaenda ninakiangalia, alafu namuuliza Mungu, hivi hakuna zaidi hapo? Hebu nifungue nione zaidi. Kwa hiyo vitu vingi hata katika hili jengo ukiangalia hizi nguzo hizi, sio kwamba hizi hakuna mahali tulizikopi, lakini kwa naangalia hivi kweli tutatengeneza hili nguzo lisimame tu hivi kama ni fimbo tu hivi, hakuna kitu zaidi. Kabia lakini naanza kufanya kitu fulani, nikatengeneza, nikaona inaweza ikawa tu. Kwa hiyo unaweza kuona saa zingine hatumpi Roho Mtakatifu nafasi ya kutupa nafasi, hatuwezi kututumia, atueleze mapungufu yaliyopo. Sisi tunafanya tu. Roho Mtakatifu ndani yetu ni Mungu, ndiye aliyeumba mbingu na nchi, ndiye aliyeumba vitu kwa uzuri, na yuko ndani yetu, na tukumpa nafasi anaweza akafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Ni kweli saa zingine tunafundishwa chuoni na ni vizuri twende vyuoni, lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kutufundisha, maana Roho Mtakatifu sifa yake moja ni mwalimu wa kweli. Ni mwalimu wa kweli, atatufundisha si tu kuomba tu, sio tu kuhubiri tu, atatufundisha hata maisha ya kawaida, hata namna ya kuvaa. Mimi huwa nashangaa vijana wa leo, hata mnavyovaa hapa, mnavaa hata mimi nashangaa hivi hao watu Roho Mtakatifu hajawafundisha hata kuvaa. Mimi miaka ya nyuma nilikuwa na vijana wangu hapa CGM. Kulikuwa na jamaa mmoja anafanya kazi benki hapa. Alikuwa anakaa kwenye nyumba moja hapo hivi Diani hapo hivi. Sasa walikuwa na mama alikuwa anafanya kazi benki. Sasa yule jamaa alikuwa anasema, mama, mimi huwa ninawahi, ninakaa nje pale naangalia vijana wanaokwenda kanisani. Yaani wako smart hivi, mnawafundishaje? Yaani vijana alikuwa anakuja amepiga pasi imenyoka, hata nzi mwenyewe kukata hivi anaogopa, ataumia, yaani atakatwa. Kijana amevaa vizuri, amepiga shati nzuri imenyoshwa, amepiga na tai. Sasa leo vijana wa leo anakuja na t-shirt lenyewe linapaka mkubwa. Mabinti wenyewe wanavaa nguo za ajabu mpaka unashangaa. Hivi Roho Mtakatifu anafanya nini ndani ya hao watoto? Sisi ni mabalozi wa Yesu. Tulitakiwa tuvae mpaka vijana wanapotuangalia wavuta bangi wanashangaa, hawa ni watu gani? Hawa ni mabalozi wa Yesu. Unavaa vitu vya ajabu, unaiga duniani, unakopi vitu vya dunia tu. Unavaa mavazi mafupi, unavaa mavazi hayana heshima. Hivi wewe usomi kwenye Biblia, umewahi kumwona Yesu ametokea na kaptura kwa watu? Ukiona alitokea na nguo ndefu imefungwa mshipi, imekaa vizuri. Hata leo vijana mnataka mtembee uchi, balozi wa Yesu. Mkicheza anakuja mtu amenyoa manywele mpaka huku sijui mapaji, alafu huku ameyasimamisha hivi. Na ni kweli unaimbia Yesu, lakini Yesu anapata utukufu gani hapo? Usanii wa kijingajinga tu. Nani angalia mabalozi tu, ngoja ni sio balozi, ni wabunge hawa, wabunge wetu tunaowachagua. Ukichaguliwa mara ya kwanza unapelekwa kabla bunge lianza, unapelekwa bungeni, namna ya kuvaa, namna utavaaje pale, namna ya kuongea, unafundishwa kwanza, unapewa lecture kwanza. Hili bunge ni takatifu, unapokuja hapa lazima uvae vizuri, lazima uongee vizuri, ujue namna ya kuongea. Balozi wa Tanzania hawezi kuvaa ovyo ovyo, lakini vijana leo ukiwaangalia unasema Mungu nisaidie, hawa ndio tunataka kukabidhi kazi kweli? Ndio tunawaachia kazi, watapeleka watu wapi? Wenyewe wamevaa hapa, nguo yenyewe imeshafika hapa chini na imeshajaa mafurushi, sijui anaalisha sijui ni nini. Ukiangalia hata watu wa Nchi yetu hawa huwa wako very smart, vaa nguo nzuri, anaonekana. Mawaziri wanavaa nguo za heshima. Sasa sisi mabalozi wa Yesu tunavaaje? Sasa mavazi yetu naye yanahubiri. Maana unatakiwa binti uvae vizuri, ukipita watu waseme jamani, huyu msichana bwana anavaa nguo za heshima sana. Hey, ni mtoto wa aina gani? Sasa huyu ameokoka. Hey, kumbe watu wakiokoka ndivyo wanakuwa hivi. Huyu kijana bana kusmart, anavaa nguo za heshima sana. Sasa wewe umevaa na moto, piga mpaka ukitaka kuvua nguo ulale wakuvute. Bado dunia imejaa ndani ya kanisa. Kwa hiyo leo Mungu ametujaza Roho Mtakatifu, na sisi tunaweza kufanya kazi ya ustadi wa kila namna na kubuni aina ya ustadi wowote kama tunaweza kunyenyekea chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na tukakubali kuongozwa nao. Sasa kwa ujumla ni hivi, kufanya kazi ovyo ovyo, yaani kazi ambayo sio nzuri, itatufanya kupata hasara. Ndio maana Bwana anatuagiza tufanye kazi kwa moyo na kwa uzuri. Kwa moyo na kwa uzuri, tukijua tunamtumikia Bwana Yesu. Hii dunia sio ya tajiri fulani. Kama nina gari, Mungu amenipa niitumie kwa muda, lakini mwenye gari ni Mungu. Na ndio maana hakuna mtu anayekufa akaondoka na gari. Kama tulivyokuja hatuna kitu, tutaondoka hatuna kitu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapoenda kufanya kazi mahala popote, iwe kwa mtu binafsi, iwe serikalini, iwe wapi, wewe umeajiriwa na Bwana Yesu na utatoa hesabu. Na leo watu wengi hawainuliwi kwa sababu gani? Nilisema kama ukuwa mwaminifu kwa kazi ya mtu mwingine, nani atakupa yako mwenyewe? Kwa hiyo Mungu huwa kwanza hakupi cha kwako, anakupa semina kwa wengine. Ukae kwa wengine ujifunze, aone uaminifu wako, kama kweli unaweza kupewa na wewe kitu. Lakini tukienda huko tunafanya vitu vibaya, tunafanya kazi tunaiba, tunafanya kazi kwa uzembe, hatujali, hatuheshimu wala hatuombei hata zile kazi tunazozifanya. Hata wale wakubwa hatuwaombei waliotuajiri. Kwa hiyo kazi leo imekuwa ya shida sana. Miaka ya nyuma nilipokuwa hapa mchungaji, mimi nimewahi kufanya kazi na ndugu zangu wenye viwanda wana uwezo. Sasa nilipoacha na nilikuwa naishi nao, wananifahamu nilivyokuwa nafanya kazi. Tena mama mchungaji yuko pale. Ndugu zangu wale wakati nimekuwa hapa walikuwa wananiambia tunaomba tupatie wafanyakazi kutoka kwako waliookoka. Wakijua kwamba wote waliookoka ni kama mimi. Na nilikuwa nawapeleka wanaenda kwenye viwanda kule wanafanya kazi. Lakini imefika mahala leo mtu hawezi kuniambia nikampa mtu wa kwenda kufanya kazi. Sasa nitaenda kuharibu jina langu. Hata Mungu alishaniambia hivi, ukiwa na kazi usiajiri walokole. Na mimi sasa sitaki kuajiri walokole hao. Hawana heshima kabisa, hawajali hata kazi. Fanya kazi ovyo ovyo, wanafanya jina la Bwana linatukana. Watu wasiomaanisha mambo yao. Hakuna watu wasiomaanisha kama watu wa siku ya Jumapili. Na ndio maana unakuta makanisa ya Kipentekoste, hasa makanisa ya Jumapili, ni ajabu sana. Hata watu wa dunia wanajua watu wasiomaanisha na mambo ya Mungu ni watu wanaosali Jumapili. Vikao vyote vya vikoba na harusi vinafanyika Jumapili. Hata serikali inajua, ndio maana hata kura zilikuwa zinapigwa Jumapili. Sasa watu wasiomaanisha ni watu wa Jumapili. Weka siku ya Ijumaa kama ipigwe kura, kama wataenda kupiga kura. Weka Jumamosi kama Wasabato wataenda. Anajua hamumaanishi ninyi. Sikiliza, mambo ya kuchezea Mungu muache. Kama mmefika mahali mmechoka, acheni. Mimi kuna binti yangu moja aliolewa hapa, tukafanya kazi siku ya Jumamosi harusi. Baba yake mzazi hakuja kwenye harusi, akasemaje? Siwezi kuacha kwenda ibada nikaje kwenye harusi ya mtoto wangu. Hakuja baba yake mzazi. Wewe unaweza kufanya hivyo? Mnaenda hapo mnafanya vitu vya ajabu ajabu, mnafanya huko sijui vikoba sijui vitu gani, kupika huko mpaka una lebo moja kubwa sijui umoja wa soko kuu, unavaa ma t-shirt ya ajabu ajabu, unapika siku ya misiba. Ukiambiwa uvae t-shirt ya kanisani, uvae nguo ya kanisani uimbie Yesu, unasema siwezi kuvaa. Bana ma t-shirt ya ovyo ovyo mnavaa.
Na mnatoa michango, mnaacha ibada, mnaenda kuzika wafu. Fanya vitu vya ovyo ovyo tu. Takiwa Mungu anataka watu wenye kumaanisha. Fikiri kama injili ingeenda namna hii leo, ingekuwepo leo. Watu walihatarisha maisha yao wakibeba injili kwa maumivu. Ndio maana leo tunaipata injili bado iko. Wewe unafanya vitu maanishi. Fanya kazi kama hutapata nafasi nyingine. Ni muhimu sana kufanya kazi kwa moyo. Kwa sababu gani? Kila kazi itapimwa kwa moto na itajaribiwa ni ya namna gani. Ile kazi ambayo ilifanyika ovyo ovyo itateketea. Ndio maana Biblia inasema katika Galatia 6 mstari wa 4, kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu. Mimi mtumishi wa Mungu nafanya kazi namna gani? Kwa kiwango kipi? Mimi nimeajiriwa na serikali, ninafanya kazi kwa kiwango kipi? Je, leo nikitoka, nani ambaye anayesema alikuwepo mtu wa Mungu mahala? Kwa tunahitaji kuangalia namna tunavyofanya kazi. Sasa tuangalie mtazamo wa Mungu na tabia ya Mungu kuhusu kazi. Namba moja, Mungu anapoanza kufanya kazi huwa anahakikisha kwanza anaimaliza, anaikamilisha. Hiyo ndio tabia moja ya Mungu na mtazamo wake. Wafilipi 1 mstari wa 6 tusome pale. Mungu akianza kazi yake huwa anahakikisha anaimaliza au anaikamilisha. Hiyo ni tabia ya Mungu au mtazamo wa Mungu katika kazi. Wafilipi 1 mstari wa 6.
Filipi 1:6 anasema, nami niliaminilo ndio hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Mungu akifanya kazi lazima aikamilishe. Sasa swali, wewe ukifanya kazi unaimaliza? Tuchukue tu hata kazi ndogo, kwa mfano hata mabinti zangu hao, unaosha vyombo unavimaliza? Ukifua nguo unazimaliza, unazifanya zifike kabisa kwa ukamilifu, au unaacha talala, kesho nitamalizia? Bwana alipoanza hata kuumba mbingu na nchi, Biblia inasemaje? Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Soma hasa mstari wa pili. Mstari wa pili wa
Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili nasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Kwa hiyo tabia ya Mungu au mtazamo wake katika kazi, Mungu yeye akifanya kazi afanye nusu, lazima imalize. Sisi tukifanya kazi tunaikamilisha. Je, inafikia katika kiwango ambacho kazi hii imemalizika vizuri? Ni muhimu sana, ni muhimu sana tujue tabia ya Mungu katika kazi. Namba 2, mimi naangalia kwa mfano hata mafundi wa nguo, ukienda atakwambia sio fulani ndio chukue nguo, ukienda hajamaliza. Uongo tu, hawamalizi kazi. Na hasa sisi Waafrika hata hatuogopi uongo. Wenzetu kule kwa wazungu uongo ni kosa kubwa kuliko kosa lingine lolote tunalofahamu. Na ndio maana mnakumbuka wakati fulani rais wa Marekani Clinton alisema uongo, aliambiwa lazima ajiuzuru uongozi. Uongo, yaani uongo ni kitu kibaya sana kwa mzungu. Mzungu hawezi kusema uongo hata siku moja. Hata kama anafanya dhambi, ukimsema wangapi wanazini hapa, atainua mikono. Sasa bwana, mimi kwa kweli bado. Lakini hapa uhubiri hata urukeruke. Wangapi wapo wazinzi waje waongea hapa? Kila mtu anajifanya hajazini. Mambo ya laana kabisa. Ndio maana hata Waswahili wasema heri mchawi kuliko mwongo. Na katika hata Biblia mtu ambaye anapewaga laana ni mtu mwongo. Zakaria ukisoma ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ukisoma pale laana hii itaenda itaingia katika nyumba ya mtu anayesema uongo na mtu anayeiba, na haitoki humo, utaakisha imeteketeza nyumba nzima. Sema ndio au hapana, basi yanayozidi huwa yanatoka kwa yule mwovu. Namba 2, mtazamo wa Mungu. Mungu anafanya kazi yake kwa ustadi. Ustadi. Zaburi ya 139 mstari wa 13 Mpaka 15. Kwa ustadi, sio ovyo, kwa ustadi. Wakati nafundisha ile soma
Zaburi ya 100.
39 mstari 13 mpaka 15. Zaburi 139 mstari 13 mpaka 15. Kwa ustadi.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba uzima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu,
Kaa vizuri hapo wewe.
matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Endelea. Mstari mpaka 15.
Mifupa yangu haikusitirika kwako ilipoumbwa kwa siri, ilipoumbwa kwa ustadi pande za chini ya nchi.
Niliumbwa kwa ustadi. Daudi alijua kwamba ameumbwa kwa ustadi, kwa ubora. Leo watu wanajiumba wenyewe, yaani hawajaridhika alivyoumba Mungu. Sikiliza, hakuna mtu ambaye anaweza kufanana mimi duniani, hayupo. Na ndio maana hiki kidole changu nikiweke hivi, hakuna duniani, hata waweke watu bilioni, hata dunia nzima iweke, hakuna kidole kinafanana cha kwangu. Kwa hiyo sina sababu ya kujaribu kujiongeza tena. Ya hayupo kama mimi, nikwambie. Hata utafute dunia nzima hutampata. Kwa hiyo sina haja ya kwenda kujiongeza na weupe wa bandia hapo dukani, hapo unanunua kwenye maduka hapo, unajiogesha na majiki hayo, chileta na vitu majiki mengine unaweka nywele ya bandia, watu waliokufa Wahindi sio Waarabu. Unajiharibu, unajikoroga koroga, unajifanya mzuri wakati hata maiti yenyewe haiwezi kuzikwa na hizo nywele. Eti unajifanya mzuri, mzuri gani? Vitu vya bandia tukikuvua ulivyo navyo utabakia na nini? Tukikutoa mawigi yale unabakia na upara. Unajifanya una nywele ndefu kama Muhindi wapi? Wewe si Mbantu tu hapa Mwafrika hapa. Kujiumba umba tu asubuhi hapa. Wewe uwahi kuona watu wanachukia rangi nyeusi? Wewe angalia rais gani au duniani na mheshimiwa gani atavaa suti ya rangi nyeupe? Watu wanapiga rangi nyeusi. Hiyo ndio suti inayoheshimika duniani. Umewahi kuona mheshimiwa hata anaendesha gari nyeupe ya rangi nyeupe? Rangi nyeusi. Hakuna rangi nzuri kama hiyo. Sisi Waafrika tulipendelewa kupewa rangi nyeusi. Zamani rangi nyeupe kama ya nguruwe, ukiona ngozi unafikiri nguruwe. Watu wanahangaika. Nimeumbwa kwa ustadi. Mungu anafanya kazi kwa ustadi. Ndio maana ukienda kulala, yaani unaendelea kupumua kama kawaida, umelala na viungo vyote vya Mungu vinafanya kazi bila kuamshwa. Ustadi wa Mungu. Unaangalia na kunja mguu wangu huu, yaani bila maumivu. Alafu anatembea na miguu miwili wakati wanyama wengine wanatembea na miguu minne. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana anataka vitu vya ustadi. Nilipofundisha somo hili, kulikuwa na binti yangu mmoja alikuwa ni fundi cherehani humu ndani. Alikuwa anashona wale ambao wanaharibu nguo za watu. Shona lakini anaharibu nguo za watu. Na wengine ni kupinda tu vitenge vya watu na kanga tu. Huna ujuzi wowote, huna ustadi wowote. Lakini yule binti nilipofundisha ile akafunga kazi yake, akasema narudi chuoni. Akatafuta fundi mmoja yuko hapa ambaye hata mama anamuelewa. Tulikuwa tunamfuata nyumbani kwake. Yaani yeye wewe utamfuata nyumbani, sio kwamba anaenda kukaa akuite, wewe ndio utaenda kwake. Akaenda kwake akakaa, akasema mimi naamua kuwa mwanafunzi. Leo anashona nguo, hata mama anaenda kushona kwake. Aliamua kurudi shuleni afanye vitu kwa usahihi. Wewe kama ni fundi bandia huko hapa, achana na hayo, rudi chuoni. Neno ufanye, sio unaongea watu ambao zinaacha nafasi, watu wakiwa wanakaa nje kule wanaangalia mpaka ndani ya nyumba ya mtu. Yesu alikuwa fundi, fundi stadi. Kwa hiyo unaweza kuona tunachopungukiwa sio kufanya kazi, hatuna kazi yenye ubora. Unatakiwa uwe fundi wa pekee. Kama wewe ni fundi wa pekee, kama ni fundi ujenzi wa pekee, 39 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa werevu, akili nzuri inafanya kazi. Unafanya kitu kizuri, unapika. Ndio maana akasema kuna wali ni mmoja, lakini mapishi ni mengi. Kuna mtu akipika mpaka unakubali kwamba jamani, hiki chakula kimepikwa. Lakini wewe unapika chapati, yani kiangukia mtoto ni kisu. Nyama yenyewe ukipika, mtu anatafuna huku, anageuza huku, anaomba na maji. Hujui unachofanya. Kazi kwa werevu. Hebu soma.
Nasema, na zile nyuzi za rangi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau na nyekundu, wakafanya mavazi yaliyofumwa kwa ustadi sana kwa ajili ya kutumika katika mahali patakatifu, na kuyafanya hayo mavazi matakatifu ya Haruni vile vile kama Bwana alivyomwagiza Musa.
Kwa ustadi sana, sio ustadi.
Naye akaifanya hiyo naivera ya nyuzi za zambarau, za dhahabu na za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri ya kusokotwa. Nao wakaifua hiyo dhahabu hata ikawa mabamba membamba sana. Kisha wakaikata hiyo nyuzi.
Ruka, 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 nenda pale Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35. Kutoka 35 mstari wa 30 mpaka 35.
Kutoka 35 mstari wa 30 hadi 35 anasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina na uvumbuzi na kuvumbua kazi za werevu
Kazi za werevu.
na kufanya kazi ya dhahabu.
Kazi ya werevu, ufahamu wa juu. Lazima tufanye kazi kwa Mungu unafanya kazi kwa ukiangalia anavyoeleza ili maskani ilivyotakiwa ijengwe, yani anataka kwa mfano wa mbinguni. Kwa mfano wa mbinguni, kitu kizuri. Nilisema ndivyo utakavyofanya. Kwa hiyo unaweza kuona tunatakiwa kufanya vitu katika ubora wa kiwango cha juu sana, na watu wanahitaji. Unajua kuna watu hata kama ni mafundi wa kushona, jamani, watu wanazidiana. Tunaweza kushona nguo aina moja, lakini kuna mtu mwingine akivaa nguo, kila mtu anasema jamani, hii nguo imeshonwaje? Jamani, nguo nzuri imeshonwa vizuri. Fundi anaelewa maana ya kazi anayoifanya. Lakini kuna watu wanakushonea kama ni koti, unashangaa unataka kuwa kama ndege uruke. Namba 4, Mungu anafanya kazi yake kwa akili. Hapo kwenye Kutoka 35:35 anafanya kazi kwa akili. Kuna wataalamu wanasema hivi, wale wanadamu ambao wanasifika sana duniani kwamba ni magenius, yani wale wenye akili sana, huwa wanatumia akili yao 10% tu, 10 tu. Lakini watu wengi akili hawaitumii inavyotakiwa. Biblia inasema tumia akili yako ipasavyo. Tufikiri zaidi, hatufikiri kiwango ambacho kinatakiwa. Usiridhike na mambo. Jaribu kuangalia hivi, hakuna zaidi ya hapa. Kwa akili. Kutoka hiyo soma 35 35.
Toka 35 anasema amewajaza watu hao akili za moyoni
Akili za moyoni.
ili watumike katika kazi kila aina
Kila aina ya kazi amewapa akili za moyoni. Hebu tuombe Mungu atupe akili za moyoni.
ya
Tukifanya mambo, ishia tu hapo. Tukifanya mambo tunaweza kufanya mambo ya kila aina. Wao watu wengi wanasema, kwa mfano injinia. Hivi injinia wa kwanza alitoka wapi? Mwae kujiuliza. Kama kwa kusoma alitoka wapi wa kwanza? Alifikiri tu. Sio kitu fulani anaweza kufanya, akafikiri akafikiri akafikiri. Mpaka wewe leo kuna watu Wamefikiri. Kwa kawaida ukitupa kitu juu kinarudi chini, lakini kuna watu wamefikiria, hata wazungu wasema hivi, siwezi kwenda kinyume nikaenda huko kabisa hivi. Leo kuna ndege zinaenda juu, watu wanapanda wanaenda mpaka kwenye sayari ya Mars. Wewe unafikiria vitu vidogo vidogo tu hapa. Fikiri zaidi, waza mambo makubwa, fanya vitu ambavyo ni tofauti. Watu wamefikiri mpaka wamevumbua haya madawa haya, hivi vitu tunavyoviona haya madawa nini, watu wanafanya, wanafikiria walali. Leo kulikuwa na ugonjwa hapo ulitokea hapa unaitwa COVID sijui 19. Watu hawalali usiku, wewe unalala tu masaa yote. Wengine wanafikiri tufanyaje tupate tiba, wewe unalala ndoto ya sita, unafukuzwa na kwenye shimo refu na mikuki. Namba ngapi? Tabia ya Mungu katika kazi. Mungu anafanya kazi yake kwa bidii. Kwa bidii. Yeremia 48 mstari wa 10. Mungu anafanya kazi yake kwa bidii. Yaani kwa ujumla Mungu hapendi uvivu na uzembe. Ukiangalia kitabu cha Mithali kina maonyo mengi kuhusu watu wazembe au watu wanaofanya kazi kwa uzembe. Nilisoma habari hizi sitazirudia, lakini hebu tusome Yeremia 48 mstari wa 10. Alaaniwe. Mungu hapendi watu wavivu. Juzi nilisoma maandiko mengi siku ya kwanza ile, leo sitayarudia. Mungu hapendi wavivu. Mungu anataka watu wafanye kazi kwa bidii. Uvivu ni aibu. Lakini tabia Mungu nyingine kuhusu kazi, Mungu anafanya kazi nzuri na ya kupendeza, nzuri na ya kupendeza. Mwanzo 1 mstari 31 nimesoma sana. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana cha kupendeza. Lakini hebu tusome kwenye Mithali 20 mstari 11. Mithali 20 mstari 11 inasema nini?
Julisha kwa matendo yake kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili.
Mtoto anajijulisha, unaanza kumuona anapenda usafi, anapenda kufanya kazi nzuri, anajijulisha hata akiwa bado mdogo. Hebu tujizoeze, tuseme sisi ni wadogo bado, tunatakiwa tujifunze kutengeneza kazi katika ubora, hata kama tuko wadogo, na tukikua tunaongezeka, tunazidi kuongeza ubora katika kazi tunazofanya. Pigia Yesu makofi. Fanya kazi nzuri, sio ile kazi kwa tunafanya shuleni, mnaambiwa kulima, alafu unakwenda unalima pale mbele hivi, unakuta udongo unakuja unafunika hapa nyasi, nani ataona? Unaona vitu kama hivyo ndio tabia ambazo tumebakia nazo na mpaka leo tunazo. Fanya kitu kazi kwa mtu mpaka anasikia vibaya. Mimi katika maisha yangu hapa nimewahi kuona kuna binti mmoja bado namkumbuka. Nikiongelea mambo ya mabinti huwa namkumbuka. Kuna wasichana ambao na vijana ambao waliweka rekodi katika kanisa langu hili. Kuna binti mmoja alitoka Serengeti. Nakumbuka kalikuja kamemaliza darasa la 7 hivi kadogo tu. Kakaja jioni kama saa 12 nyumbani kwangu kanatafuta kazi ya nyumbani. Lakini nikawa sina nafasi. Nikawa nafanya kazi nyingine. Nikampigia mama mmoja mzee wa kanisa hapa. Nikamwambia kuna binti yuko hapa anataka kazi, kama unaweza kuhitaji mfanyakazi wa nyumbani aje. Akasema mlete. Akaenda kwake akafanya kazi. Enzi zile umaskini ulikuwa mkubwa na shida ilikuwa kubwa. Magari ilikuwa yanasafiri, gari ilikuwa inasafiri inaanza saa 12 asubuhi pale Mwanza kuja Tarime inafika hapa saa 6 usiku. Mpaka tukaita cha usiku. Na nikabasi tukaita cha usiku. Sasa yule wakati ule, kwa sababu ya hali ya shida iliyokuwepo na kanisa bado tuko katika umaskini mkubwa, watu wengi walikuwa wanaamka hiyo saa 6, wakifika saa 6 wanaenda kulala kwa yule mama. Yule binti alikuwa anafanya kazi usiku karibu kucha, na alikuwa anafanya kazi nzuri, lakini bado pamoja na hayo alikuwa anampenda Mungu. Yule binti alifanya kazi pale mpaka yule mama akamwangalia akasema, hapana, huyu nimpeleke dukani kwangu. Akamhamisha kutoka kwenye kazi ya nyumbani akampeleka dukani, akawa anauza dukani kwake. Akamwangalia alivyo mwaminifu, akasema hapana, huyu nimpe ukeshia. Akawa anahesabu mamilioni ya hela, lakini nyumbani kwao hata nyumba ya mama yake nilikuwa nafahamu kama nyumba ya nyasi. Hakujaribu kuiba hata siku moja. Alifanya kazi mpaka yule Binti, kwa sababu yule mama alikuwa mwenye uwezo, kulikuwa wanakuja hapo Wahindi anawahudumia. Nakumbuka Mhindi mmoja tajiri mkubwa yuko pale Mwanza mpaka sasa hivi, tajiri mkubwa pale Mwanza. Kwenye harusi ya yule binti alimwambiaje yule mzee kwamba siku ya harusi ya huyu binti watu waanze kunywa tangu watakapoanza kutengua mchele mpaka siku ya harusi, na siku wanywe kila mtu soda tano anavyotaka, mimi nitalipa. Wa Kisumu wakampeleka Kisumu kumfanyia shopping. Siku ya harusi yake Wahindi walikuja humu, tukala nao kwenye hoteli, tulikuwa bado tunajenga hii, tulikula nao mle ndani. Mtu ambaye amejenga historia, ameheshimika hata kwa tajiri yake. Leo ile binti aliinuliwa na Mungu. Siku hizi ana magari, mume wake ana magari, wamejenga majumba ya kifahari. Mungu amewainua watu waaminifu ambao walikuwa waaminifu kwa kazi ya watu wengine, na Bwana akawainua. Wewe umekaa tu, hutainuliwa hata siku moja kwa roho ya uharibifu ulio nayo na choyo na nia mbaya ulio nayo. Siwezi kumfanyia kazi, mimi naweza kumfanyia kazi. Roho kinyongo tu, una roho ya kutu. Yule binti aliinuliwa. Fanya kazi, historia. Yuko tena binti mwingine alikuwa humu, alikuwa nesi, alikuwa anakaa kwa nyumba hiyo ambayo mnapita hapo. Yule binti tangu nilimjua nikiwa sijaoa, alikuwa yule binti hii, tulikuwa tumejenga ile kanisa, hata milango ya chuma haina, hata madirisha, yani siku sita alikuwa anaomba siku sita, akitoka kazini anakuja kukesha siku sita. Ndiye alifundishwa kuna Baraka hapo. Siku sita anakaa kanisani. Siku ya saba Jumapili jioni analala nyumbani kwangu. Na haji kulala sasa, kaa kula ugali. Anakuja kulala pale, amke saa 9, adeki nyumba yangu, na nyumba yangu ni kubwa. Adeki nyumba yote, afue nguo zangu na za mama, awahi kazini. Maisha yake ndio binti alikuwa binti, alikuwa mzee wa kanisa humu. Binti tu, mzee wa kanisa. Vijana walikuwa wanamuogopa afadhali kukutana na mchungaji. Anamaanisha amelea vijana wengi wakina mchungaji Baraka, amelea vijana. Harusi zao amewafanyia, akajenga historia mpaka amefika miaka 42 hajaolewa, lakini hajatamani kuolewa nje ya Yesu. Huyo ndio binti aliwahi kunitesa mimi. Tumekaa na kamati yangu ya wazee wa kanisa, tukafanya bajeti, maana tusema jamani, huyu msichana jinsi alivyofanya kazi na huyu mzee wa kanisa hapa, kwa heshima lazima tumfanyie kanisa send off. Tukapanga bajeti, nyama kiasi gani, kila kitu. Tukamaliza, tukawazee, haya tuombe Mungu, Mungu ameshakubali haya mambo. Mungu akanipigia saa 12 akaniuliza swali. Hivi usemaje pale? Usema mnafanya kununua nini nyama? Sasa huyu hawezi kununuliwa nyama. Huyu anachinjiwa ng'ombe, tafuta ng'ombe. Sasa Mungu, saa hizi saa 12 tafuta wapi ng'ombe? Kasema kesho ng'ombe ichinjwe. Wewe usicheze na watu ambao wanaheshimiwa na Mungu. Mtaenda mnada gani? Nikaita mzee mmoja alikuwa hapo, nikamwambia bwana njoo. Na mzee mmoja yuko hapa anaitwa mzee Mwita Baba. Nimeambiwa kesho hakuna kununua nyama buchani. Kesho ni kuchinja ng'ombe. Nitaitoa wapi ng'ombe mimi saa hizi saa 12? Na aliyesema ni mkuu wa majeshi. Hali yangu ni mbaya. Natetemeka. Yule akaniambia hivi, kuna tajiri mmoja ana ng'ombe nyingi za minada huwa anachinja, twende kwake. Nilikata humo na usiku na miguu kwenda huko mpaka huko Mkenda huko. Nikafika kule, jamaa akamwambia bwana nataka ng'ombe. Nikaingia, akaniambia wewe ingia mchungaji, na kufahamu na kuheshimu, ingia chagua ng'ombe yoyote. Nikaenda nikachagua ng'ombe dume moja. Hajawahi kuchinjwa hapa hata siku moja tangu harusi zimeanza. Hata mimi nilioza kijana wangu haijachinjwa hiyo ng'ombe. Mtu ambaye Mungu anamheshimu. Wewe umekaa tu hata hapa kijijini hujulikani, hata Mungu akufahamu. Mimi niliteseka kwa ajili ya huyu msichana tu. Nateswa, natembea na miguu, mtu anayeheshimiwa na Mungu. Nikachinja ile ng'ombe. Twende kidogo tumalize. Sasa sikiliza. Lakini pia na tabia nyingine ya Mungu. Mungu hufanya kazi yake kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Wafilipi 1:6. Kwa uaminifu.
Wafilipi 1 mstari wa 6 anasema, nami niliaminilo ndio hili, ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Yeye ni mwaminifu, atahakikisha amemaliza. Mungu ana tabia nyingi, lakini moja ya tabia Mungu ni uaminifu. Sasa naomba nisikilize vizuri. Hapa ndipo kuna mambo mazito sana. Naomba nisikilize vizuri. Sikiliza vizuri. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni la kanisa. Uongo kweli? Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni la kanisa. Sasa sikiza. Uaminifu ni jiwe kuu la pembeni la huduma. Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni la kanisa. Uaminifu ni jiwe kuu la pembeni la huduma. Huduma yeyote iwe kubwa, iwe sijui na ukubwa gani, ikikosa uaminifu itakufa. Kama sio leo ni kesho. Nikwambie. Na ngoja niseme kitu kingine. Mungu anajiaminisha na watu waaminifu. Ndio maana Yesu anaitwa shahidi mwaminifu. Mungu hafanyi kazi na watu ambao si waaminifu. Uaminifu leo umepotea duniani, anasema Bwana okoa, kwa sababu waaminifu wametoweka. Tunaweza kuwa tunafanya kazi lakini hatuna uaminifu. Uaminifu, Mungu haamini mtu asiye mwaminifu. Ndio maana wale watu waliopewa talanta 5, 2, 1, wale waliozalisha aliwa mtumwa mwema mwaminifu. Sio kwamba mtumwa mwema na mtume mkuu au mchungaji mkuu. Ingia katika raha Bwana, mtume mwema na mwaminifu. Mungu anajiaminisha na watu waaminifu. Nataka Mungu akuamini, uwe mtu mwaminifu, mpige Yesu makofi. Na uaminifu kwa mambo madogo kwanza, alafu ndipo makubwa. Kama leo tunaweza kushindwa kutoa zaka ya shilingi 10,000, huwezi ukatoa zaka ya 200,000. Uaminifu. Kama leo tunaweza kushindwa kuwa waaminifu kwenye kwaya, hatuwezi kuwa waaminifu hata tukiwa wachungaji, hata tukiwa askofu mkuu, hatutakuwa waaminifu. Nataka nikwambie, Mungu anajiaminisha na watu waaminifu. Bwana okoa. Zaburi ya 12 inasema okoa, mstari wa kwanza. Kwa nini? Waaminifu wametoweka, wamepotea, hawapo. Watu wanaweza kuwa waaminifu kwa maombi, wako wapi? Watu waaminifu kwa kusoma neno la Mungu, wako wapi? Watu waaminifu. Hebu nikuombee, niseme dakika hizi chache zilizobaki, nikusomee tabia ya mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu ana tabia zake. Jambo la kwanza, mtu mwaminifu huwa anaburudisha bwana wake. Mtu wa mwaminifu huwa anaburudisha bwana wake. Mithali 25 mstari 13. Katika Biblia kuna mfano wa watu waliokuwa waaminifu. Kwa mfano, Yakobo kwa Labani mjomba wake anasema, mimi sikuiba chochote kilichopotea nililipa. Na Yakobo akasemaje? Nimegundua tangu nilipokuja hapa Mungu ameniinua kwa sababu yako. Alikuwa mwaminifu. Yesu Kristo alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Anasema siwezi kufanya jambo lolote isipokuwa ninamuona baba yangu anafanya. Yusuf, kuna kijana mmoja anaitwa Joshua. Alikuwa tu mfanyakazi wa Musa. Mungu anamuita Joshua mtumishi wa Musa. Sio mtumishi wangu, mtumishi wa Musa. Mtumishi wangu Musa amekufa, sasa inuka. Joshua alikuwa mwaminifu. Musa anamchukua anaenda naye mlimani. Musa anaenda kuburudika mbele za uwepo wa Bwana. Anakaa siku 40 huko, yeye anakula uwepo wa Bwana. Joshua yuko anapigwa na ubaridi chini ya mlima pale. Hatoroki, anasubiri mpaka Musa aje. Ingekuwa wewe ungesemaje? Eti mtu amekaa siku 40, mimi siku 20 namsubiri hapo. Mwanaume gani mimi nitakaa mpaka lini? Kwanza mimi nirudi kambini. Joshua anakaa pale. Haondoki. Mtu mwaminifu. Elisha, Eliya kwa Eliya anamimina maji, anampikia. Elisha anamwambia subiri hapo, kaa, mimi nimetumwa na Mungu kwenda Yeriko. Asema mimi kama roho yako ishivyo na kama roho ya Mungu ishivyo siwezi kukuacha. Nani ataenda kukupikia? Mimi nitaenda na wewe. Akipiga kura anamwambia naenda kule tena Gilgali. Asema mimi nitaenda na wewe. Ungekuwa wewe usemaje? Nenda tu mtumishi wa Bwana. Unaona sasa mkono wa Bwana umenifanyia. Wacha ati nikaa. Pale ilikuwa Elia alichokuwa anafanya kwamba alikuwa anajaribu kumkumuta Elisha atoke. Lakini Elisha ameng'ang'ana tu mpaka anavuka na mto Yordani wako naye. Mpaka sasa mwisho akasema hakumueleza Bwana mimi leo nachukuliwa kwenda mbinguni. Siri ilikuwa moyoni mwake.
Lakini nataka kuona hivi kweli hili jambo, hii moto ninayoshushia watu wanateketea hivi, hivi naweza kumwachia huyu kweli? Mpaka nione kama ni mwaminifu. Maana Elia alikuwa hatari, kumkuwa mwanafunzi wa Elia ilikuwa tatizo. Mimi si mnapendaga walimu wa pole wa pole anayecheka cheka na wewe. Kumfuata Elia kwa hatari. Maana yeye saa yote akigeuka anashusha moto. Kwa hiyo ukileta mchezo hapa kushushia wewe moto mara moja. Wengine mimi napenda yule mchungaji mpole sana. Hata yakikuona unazini anakuacha tu. Utaki mtu, tafuta mchungaji ambaye atakushushia moto, na kama unaleta mchezo shusha moto. Kwanza alafu atamwagiwa maji. Watu waaminifu wanaburudisha mabwana zao. Wewe hapa ni mshirika, unamfanya mchungaji wako kusikia furaha akikuona. Soma tusikie mstari 25.
Kama bali mjumbe mwaminifu kwao wamtumao.
Mjumbe mwaminifu kama maji baridi. Watu ambao wako kwa ajili ya Bwana, yaani furaha yake ni kuona mtumishi wa Mungu yuko na furaha, anamburudisha Bwana wake. Watu kama hao leo watapatikana wapi? Watapatikana wapi? Ambaye anaona akiona mchungaji wake anakula kwa shida anajisikia vibaya. Akiona mtoto wa mchungaji hajaenda shule hawezi kula chakula. Furaha yake ni kuona mchungaji wake yuko na furaha. Piga Yesu makofi. Hii ni tabia ya watu waaminifu. Lakini tabia nyingine ya watu waaminifu, mtu mwaminifu hapatikani na makosa au hatia. Danieli 6 mstari wa 4. Mtu mwaminifu, hapa ndio tamalizia. Mtu mwaminifu hapatikani na makosa wala hatia. Danieli 6 mstari wa 4.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa sababu za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Hakuwalitafuta. Hivi huyu Danieli tunaweza kumtiaje hatiani? Maana walikuwa wanamuonea wivu kwa sababu alikuwa anapendwa sana. Hata mbinguni Danieli alikuwa anapendwa. Hata malaika akisema, akifika anasemaje? Ewe mtu upendao sana. Sio upendao, upendao sana. Wapi? Mbinguni na wapi? Duniani. Hana hatia. Wakamwonea, wakasema tutafanya mahali pa kumpatia ni habari ya ibada yake. Tupweke sanamu, tupige marufuku. Hakuna mtu kuabudu Mungu mwingine isipokuwa waabudu hizi Mungu wa mfalme. Danieli aliposikia hivyo, ndio akafungua madirisha kama kawaida mara tatu kwa siku kuelekea Yerusalemu. Wakaja kumwambia mfalme, yule mtu unayesema ni kiongozi wako ni mpinzani, anakupinga, tumemkuta na amri imewekwa, atakayepatikana anaabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa mfalme, adhabu yake atupwe kwenye tundu la simba. Mfalme aliposikia kwamba ni Danieli, alijua hizi ni hila, lakini ameshaweka sahihi. Na tabia ya Umedi na Ujemi kwamba neno halibadiliki likishatamkwa, halifanyiwi marekebisho. Akajaribu kumwambia mzee, sasa leo unapinga sheria ya Umedi na Ujemi. Sasa sema basi, saini. Akasaini. Aliposaini, Biblia inasema Danieli akachukuliwa akatupwa kwenye simba wenye njaa. Wale simba walipomwona Danieli anaingia mule ndani, wote wakainua mikia yao juu namna hii kuonyesha tunakupokea. Alafu akafanya hivi kazi ya kumpepea, maana humu hewa haitoshi. Wakamwambia Danieli, tunafunga siku zote, tutafunga, hatutakula mpaka utakapotoka humu ndani. Hatutakula mpaka utoke humu ndani. Biblia inasema kule mfalme siku hiyo vinara havikuletwa kwake, akakataa, hata hakula wala usingizi wa kumpata. Mtu mwenye haki, mtu mwaminifu, akiingia ndani kwa kuteswa, watu wengine wanaumia, mbingu zote zimehuzunika, Danieli yuko kwenye tundu la simba. Biblia inasema asubuhi na alfajiri mfalme akatoka akimlilia, sio Danieli mtu mwaminifu. Je, Mungu unayemtumikia hakuweza kukuokoa na hawa simba? Kweli Danieli, ninavyokuamini, ninavyojua ulivyo, hivi hawa simba kweli wamekutafuna kweli? Alipokaribia kwenye shimo, Danieli akamwambia mfalme, bwana, niko hapa. Hata jana usiku nilitaka nitoke nije nikusalimie kama ninavyokusalimia, lakini wewe ulisema nikae kwenye tundu la simba, nimekiri tu, niko humu ndani. Kana meza wala kina baba walikuwa nakatiwa vipande hewani, kama tumetoka kufunga na saumu kali namna hii na hatujala chochote. Hapo mnakuja hapo wenye dhambi kutuletea hapa watu wenye hiana na unafiki, ngoja tuwasage kabisa. Mtu mwenye mwaminifu hatapatikana na hatia yoyote. Mbele yako sikuwa na hatia. Yusufu anasemaje? Mbele ya Mungu sikuwa na hatia, mimi sijafanya chochote, nimeonewa tu. Akatolewa mle ndani, akapandishwa kaenda kuwa msaidizi wa Farao. Watu waaminifu wanatafutwa leo na Mungu. Uaminifu ametoweka. Mungu anataka watu waaminifu. Taka wachungaji waaminifu, taka washirika waaminifu, taka maaskofu waaminifu, taka watumishi waaminifu. Alafu akawaamini. Lakini mtu ambaye si mwaminifu, Bwana hawezi kumwamini. Hebu simama mahali ulipo. Kazi tunafanya lakini zinaweza kuwa hazina uaminifu. Kazi tunafanya lakini si uaminifu. Nataka niseme Mungu atuumbie moyo wa uaminifu. Bwana tujalie tuwe waaminifu. Kesho tutakapokuwa ninamalizia somo langu, tutaona hao uaminifu tabia zake. Asante Bwana. Hebu inua mikono yako juu, mwambie Bwana, nifanye kuitazama kazi yako kama kufanya kazi kama katika mtazamo wako au katika tabia uliyo nayo ya kazi. Kazi tunafanya lakini si katika kiwango cha Mungu. Mungu atusaidie sana. Leo nyinyi ni vijana wadogo, bado mna nafasi ya kufanya marekebisho makubwa katika maisha. Ni aibu kufa ukiwa maskini, na Mungu alikuokoa akakutoa kwenye pombe. Yaani unajua kutakuwa na maswali mbinguni. Hivi wewe vipi? Ulifanya nini duniani? Ah, sikufanya chochote. Kwa nini hukuwa na hela ya kutoa sadaka? Ah, mimi kwa kweli nilikuwa sina. Ulikuwa unakunywa pombe? Pana. Kuna honga wanawake? Pana. Ulikuwa unaugua ugua? Pana. Mwaka mzima ulikuwa unakata ugui? Nani alikuwa anakulipia hizi gharama? Wewe wenzako walikuwa wanaugua ugua pale. Wewe nani alikuwa anakulipia? Mimi si nilikuwa nakulipia. Nikakutoa kwenye pombe, nikakutoa kuhonga wanawake na wanaume. Sasa hela kwa nini uko nayo? Utamjibuje? Utamjibuje? Utamjibuje kwa nini huna hela? Kazi yangu ilishindwa kuendelea pale kanisani kwa sababu hukufanya kazi kwa bidii ili uweze kuifanya isimame. Tunatakiwa tuhakikishe si tu vijana naongea wa kiume, hata wasichana, tafuteni kufanya kazi. Kila mtu afanye kazi, sio wanaume wafanye kazi, kila mtu afanye kazi kwa bidii na kwa ubora. Mwambie Bwana akusaidie. Anza na mambo madogo, hata kama huna makubwa, anza na mambo madogo. Anza kufuga hata kuku moja, anza kulima mchicha, anza kufanya chochote, fanya kitu chochote, hakikisha akili yako unaizoeza kufanya kazi. Mwaka kesho tukija hapa, tunataka tuone mko vizuri. Haya matisheti ya mapaka haya tupa huko mbali. Mambo ya kufanya mazoezi ya kuvaa mamitumba achana nayo, utaumia mgongo kuinuka na kuinuka na kushuka mpaka uje upate mzungu aliyekufa naye lingana na wewe, itakuwa kazi ndefu, muda mrefu. Nenda dukani, tafuta size yako, vaa kitu ambacho hakijakaa kwa mtu mwingine. Mzungu mwingine alikuwa na ukoma, mwingine alikuwa ni tutumbi. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana nisaidie, nifungue akili yangu, uzito ambao uko kwenye akili yangu utoke, ili giza ambalo linafunika mafahamu zangu litoke. Roho Mtakatifu, fungua fahamu zangu, nipe akili.
Asante.